Kwa nini pesa mnazotoa kwenye harusi hazina baraka? Umewahi kujiuliza? Hakuna mtu anayembariki, Mungu hawezi kumbariki mtu kwa sababu alichangia milioni 2 kwenye harusi. Haitokei. Unaweza ukasema mchungaji, kwa nini haitokei? Wewe soma Biblia vizuri. Biblia iko wazi kabisa. Inakuambia kama ukisaidia kwa lengo fulani umeshapata thawabu yako tayari.
Anatukumbusha Mungu wetu aliyetuumba. Tuliona kwamba katika kila changamoto ambayo tunaipitia Mungu ana makusudi na sisi. Haleluya. Kwa hiyo usije ukalaani ukaona kama vile Mungu amekuacha. Hapana, kuna kitu anakuza ndani yako. Huzalisha njia mpya ya kufikiri, yanazalisha ukuaji na maendeleo, lakini pia huzalisha kiongozi mzuri au mbinu za kuongoza. Tulimuona nani ambaye tulimuona alitolewa katika changamoto? Yefta, mtu aliyemtupa kabisa, lakini baadaye anakuja kuonekana ya kwamba ana nguvu. Lakini pia changamoto, matatizo, shida katika biashara, katika kazi, katika uchumi, inakusaidia kukurudisha katika maono ya kwanza. Nilimalizia hiyo jana katika sentensi yangu ya mwisho, na nikasema leo nitaenda kwa kina zaidi na kuona mifano. Niwakumbushe kidogo. Kila mtu aliyezaliwa alizaliwa kwa makusudi. Haleluya. Sikiliza. Hata kama mama yake alibakwa, kitendo ni kibaya, lakini kilichozaliwa ni kitakatifu. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Maana kama Mungu angelitaka huyu mtoto asizaliwe, hiyo mimba isingefika hata wiki mbili. Kitendo ni kibaya, lakini kinachozaliwa ni nini? Ni kitakatifu. Kwa hiyo mtunze huyo mtoto, maana hujui. Kwani Yefta alizaliwa na mwanamke mtakatifu? Changu doa barabarani kabisa, wa kununua, lakini bado akazaliwa kiongozi. Haleluya. Mara nyingi sana kuna sentensi ninazisema, lakini kama utapenda kuzichukua zitakusaidia kwenye maisha yako binafsi. Ni hivi: mtu yeyote unayemuona mbele yako mheshimu, maana hujui ni nani kesho. Nimesemaje? Hujui. Yaani hivi unaona tu hapa mtu amekaa kaa tu kiasara hasara hivi, hujui. Kirahisi rahisi tu, hujui. Mchungaji mmoja alikuwa anishuhudia juzi, juzi au jana, ngoja nitakumbuka vizuri, nikumbuka jina lake pia nitawaambia. Alikuwa anafanya promotion. Ni Pastor Mdingi wa Tanga. Alikuwa anafanya promotion. Anaita watu, anaita watu. Akasema sasa nahitaji watu wa 500,000, no, milioni moja moja wapite. Asema akapita jamaa mmoja na mwingine wa pili. Lakini yule wa kwanza alivyokuja, maana wa pili alichelewa. Mchungaji anasema wa kwanza alivyokuja jinsi alivyo tu, asema ikabidi nielezee vizuri kwamba jamani, nimesema milioni. Maana alivyomuona sasa, ameelewa kweli. Pastor akarudia tena, jamani, nataka watu wa milioni moja moja kwanza. Ndume imesema pale pale haibanduki. Ndipo akajitokeza mtu mwingine tena wa pili. Wakawa watu wangapi? Pastor anasema katika promotion hiyo watu wa milioni moja moja walikuwa ni wawili tu, huyo kijana na huyo mwingine wa pili. Sasa baadaye ameshuka mimbarani, yule bwana akamfuata mchungaji akamwambia, mchungaji, nina haraka sana, ninahitaji nirudi nyumbani mapema kwa sababu ninasafiri usiku na kwenda Nairobi, kuna semina na kwenda kuendesha huko. Kwa nilihitaji nijue niandike cheki au. Pastor anasema sikuelewa huyu mtu anamaanisha nini. Nisikilize.
Hata mimi unavyoniona hivi, nimejifunza nidhamu. Lazima nikiri mbele ya macho yenu, maisha yamenifunza. Mimi nimekuja kusaidiwa na watu ambao sikuwatarajia, hata sikuwaza. Hata ungeniamsha usiku haraka niambia hivi unadhani ni nani wa haraka kusaidie, nisingewataja katika listi. Kuwa na nidhamu na watu. Mungu ana mtazamo tofauti na tunavyoangalia. Haleluya. Lazima urudi katika maono ya kwanza. Maono ya kwanza ambayo Mungu ametupatia sisi ni kwamba kila mtu aliyeko hapa ameumbwa kwa kusudi fulani. Kila mtu, kila mtu, kila mmoja.
Kwa nini
pesa mnazotoa kwenye harusi hazina baraka? Umewahi kujiuliza? Hakuna mtu anayembariki, Mungu hawezi kumbariki mtu kwa sababu alichangia milioni 2 kwenye harusi. Haitokei. Unaweza ukasema mchungaji, kwa nini haitokei? Wewe soma Biblia vizuri. Biblia iko wazi kabisa. Inakuambia kama ukisaidia kwa lengo fulani umeshapata thawabu yako tayari. Usitafute nyingine. Bora umsaidie mtoto yatima, maskini, mwenye shida ya ada, ambaye hata wazazi wake huwajui na haitakaa kusaidie, maana hujui Mungu ameweka nini ndani yake. Haleluya. Maono yanapopotea, Mungu kuna wakati inabidi akurudishe kwa kupitia mikiki. Sasa sikiliza. Usidhani kwamba sisi wachungaji tuliokaa hapa Mungu haturudishi, hata sisi tunarudishwa. Haleluya. Kuna saa Mungu anakuita kwenye uchungaji na unakwenda unafanya kazi ya kichungaji, na kuna saa Mungu anakuona kabisa umepiga mstari ambao sio wenyewe, anakuzuia huko mbele pup, mpaka unajiuliza hivi Mungu kuna shida gani? Anakuambia rudi, kuna mahali nimekuita, rudi. Haleluya. Maono ya awali ni kitu cha msingi. Nikajaribu kuwagusia kidogo tu namna ya kugundua maono yako, namna ya kugundua kwamba umeumbwaje. Nimekupa formula rahisi, nikakwambia tengeneza vitu vitano unaovipenda sana, viandike. Anza kupiga tiki na kupunguza punguza unavyovipenda zaidi. Tukasema kutokea 5 upunguze mpaka ngapi? 3. Na zile 3 punguza tena mpaka ngapi? 2. Na katika hizi 2 angalia moja, palilia hiyo moja, itengeneze vizuri hiyo moja, utagundua. Sasa sikia, kwa wale ambao mnapenda kusoma mashairi, sio wote wapenzi wa mashairi, hata mimi sisomi sana mashairi, ila baadhi. Na naangalia watu kama akina Shakespeare, akina Shaban Robert, si mnawafahamu eh? Hey. Wale watu wana fikra, wanaandika kwa fikra, wanaandika kwa dhana. Sio kizazi cha leo kila wimbo wanaotoa ni mapenzi tu. Oh, kwenye gilasi na kuona, acha uchawi. Ulimuona lini kwenye gilasi? Sikiliza, Shakespeare anasema, sweet are the uses of adversity. Ni matamu matumizi ya majaribu au maonjo. Nadhani kama alimuiga Daudi. Maana katika shairi la Daudi kuna mahali Daudi amemwambia Mungu, kama usingelinichapa nisingelijua. Kwa kuna saa Daudi alipuyanga njia yake. Mungu akamwita akamwambia Daudi, hey, nisikilize, njoo hapa. Mnakumbuka kuna siku Daudi alihesabu Waisraeli majeshi yake. Yoabu akapinga hilo wazo. Akamwambia mfalme, hapana. Daudi yule mwanaume, niwaambie, hakuna vita aliyoingia akashindwa hata moja, haipo. Kila akiingia kupigana, mpaka Wafilisti walikuwa wanauliza nani yuko na Israeli, akaambiwa ni Daudi. Jamaa wanaingia mitini. Akadhani anashinda kwa maguvu yake, akadhani ni mjanja wa vita, akadhani yuko vizuri. Akasema lakini unajua na majeshi makubwa, wako vizuri, hebu hesabu. Yoabu akamwambia mfalme, nini kimekuingia mpaka ukaamua kuhesabu?
Kana kwamba anamwambia umesahau anayekupa ushindi ni nani? Rudi kwenye maono ya awali. Daudi hakuelewa, akasema hesabu tu. Wakahesabiwa akamaliza. Hesabu maliza. Alipomaliza tu, Mungu akamtuma nabii akasema, ni kweli kabisa Daudi ni rafiki yangu, ni kipenzi changu. Mpelekee ujumbe mwambie katika hili simuache, lazima nimchape. Mengine tunasameheana tunamalizana, hili simuache. Utamchapaje? Sema mwambie achague mwenyewe. Na yule jamani mjanja sana. Daudi ni mjanja mno kabisa kabisa. Unajua Daudi ukimkemea na kosa hawi na kiburi, anafanya nini? Na unyenyekevu wake sio wa kinafiki. Umetoka wapi? Alivyoambiwa tu Mungu amesema chagua adhabu ifuatayo: upanga, uangushwe na maadui, au akuchape mwenyewe. Ameniambia nimpelekee jibu. Sikia majibu ya jamaa, anasema nenda ukamwambie nimechagua nichape yeye, maana kwake kuna rehema nyingi. Rudi katika maono. Haleluya. Baada ya hapo sasa anaandika shairi Daudi la kumsifia Mungu, anasema watu wanaopenda kupigana utawajua tu. Daudi anasifia Mungu, anasema nakushukuru e Mungu ufundishaye vidole vyangu kupigana. Haleluya. Mpaka akakiri ya kwamba anayenifundisha huu ujuzi, maana yule mwanaume wanasema akishika mshale hata ule wa kurusha kwa mkono hivi alikuwa hakosei. Mna habari askari wa Sauli walimjulia wapi kwamba ni mzuri wa vita? Porini. Wakati wanafanya mazoezi ya kulenga shabaha. Kajamaa kanachunga kondoo amelala hapo, kakawachungulia, kakakuta askari mmoja amekosa shabaha mara 7. Kakaenda akamwambia ni hebu na mimi nijaribu. Akamwambia wewe, sasa ngoja nijaribu. Kakashika. Puh. Ha, bwana mdogo. Si tunajaribu mara kadhaa, sema sogezeni mbali zaidi. Puh. Wewe mtoto wa nani? Anasema wa Yese. Haleluya. Sikiliza nikwambie. Hata kama Mungu amekuchagua, kuna wakati unaweza ukajikuta umetoka nje ya mstari. Na ukitoka nje ya mstari Bwana anakurudisha. Na nitakwambia kwa nini Bwana anakurudisha. Nitakwambia leo kwa mujibu wa Biblia. Nitakwambia kwa nini Bwana anakurudisha. Sikia, hata mimi nayeongea na wewe, kuna wakati Mungu aliniambia kabisa, Mbaga sikiliza, hapa nimekurudisha sio kwa sababu yako wewe, najitetea mimi mwenyewe. Sikutetei wewe, ni mimi najitetea. Kwa hiyo funga mdomo usiwe na kiburi. Nikanyamaza kimya kama nimenyeshewa. Haleluya. Kuna bwana mmoja anaitwa, aliwahi kugombea wakati wa Barack Obama kwenye kinyang'anyiro kile cha urais. Huyu bwana anaitwa John Huntsman. Ana kiwanda cha kutengeneza hizi sahani disposable hizi na vikombe vyake nchini Marekani. Huyu bwana alikuwa ni mtu maarufu, kiwanda chake kilikuwa ni maarufu sana. Sasa John anadai yeye mwenyewe, anasema Mungu ndiye alimpa maono ya kuanzisha kile kiwanda. Sasa ikafikia kiwango kile kiwanda kikafilisika kibiashara. Na alifilisika kiasi kwamba hakopesheki na benki yoyote. Mlisikia yule mtu wa Sacco wakati anasimulia hapa, nilimsikiliza vizuri, bado nina maswali kadhaa ningemuuliza huenda baada ya hapo. Kwa sababu ninavyojua mimi, labda sikumsikia vizuri. Hakuna benki yoyote inayokopesha bila collateral. Kama ukihitaji mkopo wanakuuliza una nini kwanza. Ni kitu gani unacho ambacho hakihamishiki? Huyu Huntsman alifikia kiwango ambacho hana chochote, amefilisika. Kila benki anayokwenda anamwambia hukopesheki, haufai kabisa kukopesheka. Akamrudia mke wake, akaambia mke wangu, sikiliza, hii kampuni ninaifuta na sitaki kuendelea nayo maana nimekwama kabisa. Na ninyi mlioko hapa naomba mnitazame vizuri, kuna kitu naongea kwa ajili yako wewe. Mke wake John akamwambia, uliniambia Mungu ndiye alikupa maono ya kiwanda hiki, leo Mungu amefeli. Unasema pastor, maana yake ni nini? Nisikilize, hata wewe uliyeko hapa unatakiwa uwe na mtu ambaye atakuangalia machoni bila aibu, atakaye kufokea ili urudi kwenye maono ya kwanza.
Usifurahie mtu ambaye kila wakati anakupigia makofi tu, umefanya vizuri, uko sawa, uko sahihi kabisa, hey, wewe uko vizuri. Uwe na mtu ambaye hata kuonea aibu atakwambia hapa umechemsha. Shida yetu ni kwamba mara nyingi sana watu wa namna hii tunawachukia. Hupendi mtu ambaye anakuambia ukweli. Unataka mtu ambaye anakusifia siku zote. Nisikilize, usione leo tuko hapa tunahubiri hivi na sisi kuna watu walitukemea. Si kwamba ilitokea tu kiurahisi namna hii, unakwenda tu unakwenda, hakuna. Kuna saa tulikalishwa. Unaweza ukaniona hivi ukasema Pastor Mbaga ni jasiri sana mimbarani. Sikia, na mimi na watu wananisema, wananiangalia usoni na mimi naangalia chini. Haleluya. Hey. Na wazee wananikalisha chini, wanaambia hapa bwana mdogo umechemsha, tunafunga mlango, hakuna mtu anayesikia, sikiliza tukuambie, hatuendi hivi, rudi. Na nikwambie, ukiona mtu anayekukalisha na kukuambia hivi, anakupenda. Hasa shida yako unapenda wanafiki. Unazidiwa mpaka na mvuta bangi anaitwa Robert Nesta Marley. Bob Marley anasema shida ya dunia ni kwamba watu wakiishi maisha ya kujidai ndipo wanapongezwa, wakiishi maisha halisi wanaonekana wabaya. Hiyo ndio shida. Mimi unavyoniona hivi nimeshawaambia mara kadhaa, mimi nilishawahi kukimbia utume. Nilishakimbia kabisa, nikasema hapana, uchungaji sitaki tena. Nikaishia kwenye kupiga piano. Nilikuwa natengeneza instrumento za kwaya huko Kenya, nauza. Mzee mambo akaniita akaniambia rudi bwana mdogo, rudi, rudi, rudi. Na nauli na kutumia, njoo mpaka Morogoro. Nikafika. Nimefika hapa akasema weka begi hapa. Nikaweka, akaniambia njoo hapa ndani. Akafunga mlango na kufuli inafungwa kabisa papa. Akasema sasa tuangaliane uso kwa uso. Acha ujinga. Sijui unajua, nakwambia hakuna. Nikwambie hivi, wewe uliteuliwa na Mungu toka tumboni mama yako kwamba wewe ni mhubiri. Acha ujinga. Kaa hapa unisikilize. Mimi nimekuwa mchungaji miaka na miaka, hakuna kitu kipya. Hayo ambayo unasema yamekukwaza, yalinikwaza mara 7 zaidi, lakini bado niko hapa. Nikamwambia mzee nimekuelewa. Akasema umenielewa? Bado hujanielewa. Utakaa na mimi hapa nyumbani mwezi mzima. Mwezi mzima. Mwezi mzima ananitengeneza, mwezi mzima tu. Hapo. Kuna wakati fulani nikapitia changamoto ngumu kabisa. Hakunipigia simu hata kunisalimia, kimya kabisa. Zilipopita tu ndipo ananipigia simu anasema usidhani kwamba nilikuwa sijui unachokipitia, nilijua. Lakini nilinyamaza kimya, maana ile semina mwezi mzima naamini nimefanya kazi. Sasa hivi umekoma. Hallelujah. Jon Huntsman akaambiwa na mke wake, usilete ujinga. Mungu aliyekuambia uanzishe kampuni, uniambie leo amefeli. Jon Huntsman anasema mke wangu alinisemesha kama anaongea na mtoto mdogo. Anasema ndipo nikasema ninaenda kuanza upya. John akaenda kwenye benki moja. Alienda na CV. Nimesema alienda na nini? Hajaenda na collateral. CV ya kwamba niliwahi kuwa na kampuni miaka kadhaa, akaonyesha. Benki ikampa mkopo kwa kuangalia tu CV. Hallelujah. Hivi ninavyoongea na wewe, huyu bwana, hivi ninavyoongea na wewe, wakati naangalia takwimu za hivi karibuni, kampuni yake ina thamani ya zaidi ya dola bilioni 14. Unajua naongea na watu hapa ambao ulifikia kiwango kwenye maisha ukakata tamaa. Nataka uanze upya. Hallelujah. Hallelujah. Sasa sikiliza kidogo hii. Kuna mtu mwenye naomba mtu mwenye Tecno na mtu mwenye Samsung na mtu mwenye iPhone. Haraka haraka tusizichukui simu zako. Nitakurudishia. Haraka haraka nataka nikufundishe kitu hapa.
Hii ni Samsung. Asante sana. Japo tumezikava kweli mpaka huwezi kujua ni Samsung. Hii ni nini? Tecno. Asante. Nitaanza na hii hapa. Ukiangalia hii simu vizuri, hapo nyuma hapo unakuta logo ya Tecno. Si ndio hivyo eh? Naongea na watu na binadamu. Hii simu japokuwa ameikava namna hii, ndugu yangu Mrimi alivyoikava, lakini ukifungua hii simu kwa haraka, ukiangalia tu hata hapa juu unajua ni Samsung. Na ina logo ya Samsung. Hii kifaa changu ambacho nimekishikilia hapo, kwa mtu yeyote wa kompyuta akikiangalia hapo nyuma tu ataona alama, anajua hii ni Windows, sio Apple. Sasa sikia, ukichukua simu yako hii wakati unapoinunua kuna box. Ha? Labda kama ulinunua used. Ukifungua lile boxi utakuta kitu cha kwanza unachokutana nacho juu kabla ya simu ni nini? Kitabu. Kwa lugha nyingine unaambiwa kabla ya kutumia hii simu soma kitabu kwanza. Ni wangapi wanafanya hivyo? Wengi wanakimbilia kwenye nini? Nisikilize vizuri. Ile simu utakapochukua kile kitabu ukisoma vizuri, ukasoma ukamaliza, alafu ukachukua ile simu, kule chini utakuta kuna karatasi nyingine inayokuwa tofauti kabisa, inaitwa ni warrant au guarantee. Samsung wanakuambia hivi, simu yetu ikisumbua usiiguse, irudishe kwa mawakala walioruhusiwa wa Samsung. Si ndio hivyo? Tecno nao wanakuambia na sisi tuna maduka yetu ya Tecno, irudishe. Kwa lugha nyingine wanakuambia hivi, tutaitengeneza kwa gharama yetu, lakini iwe tu kwamba mgogoro wa hiyo simu hukusababisha wewe, ni tatizo letu la kiufundi. Lakini kama umekorokocha wewe, utajijua wewe mwenyewe. Sikia, wakati wanaandika hii warrant, wanakufahamu wewe? Walikuona? Wanakupenda? Wanapenda hela yako. Lakini kuna kitu wanakilinda hapo, wanalinda jina lao. Haleluya, haleluya. Sasa sikiliza, Mungu alivyokuumba wewe aliweka nembo yake kwako. Nitazame vizuri. Mungu anasema natufanye mtu kwa nini? Na kwa nini? Ndio maana shetani kila akikuona anakushambulia kwa sababu anaona nembo ya Mungu iko kwako. Kila akikuona anasema hawa ndio walioumbwa kwa mfano wa Mungu, anashambulia. Ukitengeneza biashara anashambulia. Mungu anasema sasa wewe wakati biashara yako imeshambuliwa ilitakiwa urudi kwenye warrant. Haleluya, haleluya. Sasa unaanza kuifix wewe mwenyewe. Njoo. Hebu angalia kitabu cha kwa haraka haraka. Ukiniruhusu ili tuokoe muda, mimi nisome kwa haraka. Umeniruhusu ili tuokoe muda eh? Wewe kazi yako ni kuandika. Andika Isaya 43 fungu la 25. Isaya 43 fungu la 25 anasema, mimi, naam mimi ndiye niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Na kuuliza, unasamehewa dhambi kwa ajili ya nani? Hamjanielewa, turudie fungu. Mimi, naam mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Na kuuliza, Mungu anakusamehe kwa sababu umelia sana? Mmoja ananiambia, Pastor, naomba unieleweshe vizuri, nitajuaje kwamba nimesamehewa? Nikamwambia, kwani unatakaje? Sasa natamani hata nisikie tu sauti tu. Nikamwambia, siku utakapoungama dhambi usikie sauti kwenye bati inasema umesamehewa dhambi zako. Ni shetani huyo.
Kuna saa tunajisahau, tunakuwa na kakiburi hivi, unasema nikafunga na kuomba kwa ajili ya kuungama dhambi zangu, Bwana akanisikia. Sio funga yako. Mungu amekwambia, ameamua kusamehe dhambi zako na kuzifuta, analinda status yake. Haleluya. Haleluya. Sikiliza 46:13 Isaya. Anasema mimi ninaleta karibu haki yangu, haitakuwa mbali, na wokovu wangu hautakawia, nami nitaweka wokovu katika Sayuni kwa ajili ya Israeli utukufu wangu. Sasa sikiliza, nimekuambia wewe andika tu ili twende kwa haraka sana. Laiti ungelijua ile biashara, lile shamba ulilonalo, ile shule unayotaka kusoma sio kwa ajili ya utukufu wako, ni kwa ajili ya utukufu wake. Ungemwachia yeye mwenyewe adili na hao walimu wanaokunyanyasa. Sikiliza, kuna vitu Mungu anatufanyia sio kwa ajili yetu, anajitetea yeye mwenyewe. Hata pale nyumbani kwako ulipo, ungelijua vitu ambavyo Mungu anakuepushia usiku ni vingi na huvijui na hutakaa uvijue. Na anafanya hivyo si kwa sababu eti uliomba sana kabla ya kulala. Hamna. Kwanza nisikilizeni, hatuombi kabla ya kulala ili tulindwe. Mnakosea. Unalindwa hata kabla hujaomba. Utume malaika zako. Yaani kuna maombi mengine hata malaika wanatutazama wanasema watumwe mara ngapi? Tuko hapa tangu juzi. Mungu analinda product yake. Haleluya. Umesikia mama habari wanakuambia hapa, hiki cha kwangu hiki nachunga sana. Jina langu hili hapa ni jina fulani. Akiona mtu mwingine amemuigiza hata furahia huyu. Maana kuna watu watanunua ile bidhaa wakidhani ni ya kwake, kumbe sio. Pale mtaani kwako unapokaa, ile biashara unayofanya, hivi una habari ile biashara ni ya Mungu? Sasa shida, kuna kakiburi kanaota. Rudi katika maono ya awali. Haleluya. Musa tangu anazaliwa mama yake anamfundisha, wewe ni mkombozi wa Israeli, wewe ni mkombozi. Kanakuwa hivyo, kanajua hivyo, mpaka kanaenda ikulu, kameshapewa siri, kanaambiwa usijitangaze tangaze, mimi ndio mama yako original, ila usiseme. Nisikilizeni, kuna wengine vitu vyenu vinaharibika maana mnavisema mapema. Umejifahamu wewe mwenyewe, ndio maana unaanza kusema mapema mapema tu, unasema mapema, hakuna. Unaviharibu. Kajamaa kakajamaza, kakatulia, kakasoma shule ya Kimisri, kakamaliza, kako vizuri. Unajua Musa alikuwa ni komando, sio mtu wa kawaida, alikuwa ni komando. Nilishawaambia tangu jana hapa ya kwamba watu wengi wanaojua kupigana hawatangazi. Nenda mkaangalia watu waliojifunza martial arts, wanaojua kung fu, wanaojua karate, ni wapole kabisa. Lakini ona mtu fulani tu ambaye hajui chochote, nitawavuruga hapa, nitawavuruga. Kuna jamaa wa karate hapo ametulia tu, anaangalia hivi, huyu anavuruga anafika wapi? Musa ametulia tu. Alipokuwa mtu mzima akaanza kuwaza ule muda wa ukombozi umefika, ngoja nikomboe. Anakwenda anakuta Waisraeli wawili wanagombana, akaamua kufanya kazi kabla ya wakati. Nisikilize, nisikilize vizuri. Hey, kuna kazi nyingine Mungu anakupa sio permanent, ni za muda. Ngoja nirudie tena. Ukiona mtu anakuambia sina ajira, natafuta ajira sijapata. Naongea na nyinyi mnaotafuta ajira. Leo nataka nikuamshe usingizini. Mgogoro sio kwamba ajira hazipo, una tabu hapa. Shida iko hapa. Unasema kwa nini? Nani aliyekuambia mtu mwenye degree hawezi kuuza karanga? Nani aliyekudanganya hiyo habari? Ulishajiwekea kwamba mimi na degree kwa lazima nifanye kazi hii. Kuna kazi nyingine utazifanya kwa muda ili zikusaidie kufikia lengo lililokusudiwa.
Umemaliza ualimu, hakuna ajira, una degree, huna mikono. Kwa nini usiende kulima bustani ukaanza kuuza nyanya au mboga kwanza wakati ukijiongeza? Kuna wakati mwingine unajiwahisha kwenye jukumu ambalo Mungu hajakufikisha hapo bado. Anahitaji upitie sehemu fulani kwanza ndipo akufikishe pale. Mungu atusaidie sana. Kabla ya kuona Waebrania na Waebrania wanapigana, Musa alikuta mnyapara wa Kimisri anamtesa Mwebrania, akasema ndio saa ya ukombozi imefika. Akafika pale, akamwambia yule Mwisraeli, nyamaza, tulia, tulia. Akamwambia huyu Misri huyu, wewe unafanya nini hapa? Akatumia tekniki zake za kijeshi, kamata, pu. Unabanwa kiasi kwamba kinachoonekana kinacheza ni miguu tu kule. Jamaa akamaliza akazika mwenyewe. Akamwambia huyu ndugu, usiseme. Na kwa taarifa yako, watu wengi kuambia usiseme ndio wanasema. Na yeye atavuta wa kwake, ambia njoo, kuna kitu nimeambiwa lakini usifanye nini? Siri hii ni siri. Yule mtu akaenda na yeye kwenye hema, anawaambia Waisraeli, sikilizeni, leo nimeteswa na mnyapara, alinipiga kiboko hapa, nilisikia mwili wote umeishiwa nguvu, lakini unamjua Mose? Sema ndio. Unajua yule ni Mwisraeli? Hata sura nikimtazama hafanani Kimisri, sasa ndugu yetu yule. Akaja akamuua yule mnyapara. Taarifa zikasambaa, zikasambaa. Siku moja Musa anakuta Mwebrania na Mwebrania wanagombana, anambia ninyi ni ndugu, mbona mnagombana? Jamaa asema, he, unataka uniue kama ulivyoua yule Misri? Maana walisimulia mpaka jamaa alivyopiga miguu. Musa akatoroka. Nisikilize, kutoka ikulu alipokuwa anaishi anatangatanga jangwani. Kuna saa katika maisha ili Mungu akurudishe katika maono ya zamani, atakutoa katika starehe akurudishe katika machungu ili ujifunze. Ukipitia huo wakati usilalamike, mwambie Mungu nifundishe. Mwanaume anaweza kutafuta kazi eti naye anatafuta kibarua. Jamani, kuna mtu mwenye kibarua hapa? Hamna. Akafika mahali akakuta kuna binti wameleta kondoo kunywesha na kuna majamaa mabouncer. Wale wadada wakihitaji tu kunywesha kondoo, yale majamaa yanawazuia. Hata nyie si mnaelewa tabia za kizamani? Mkikuta wasichana kwenye machunga huko inakuwaje? Si mnajua na nyie? Jamaa anatokea hapa. Musa amekaa pembeni tu anasema, hivi hawa jamaa wanatesaje hawa watoto? Akaenda pale, kamata wa kwanza guji chini, wa pili pu, watatu wasema sisogee. Akamwambia sasa kama usogei tulia hao wanywe kwanza. Wanakunywa, wanamaliza, wanarudi. Musa anapata ajira ya kwanza, houseboy. Kutoka ikulu hadi kuwa nani? Houseboy. Anakaa hapo siku zote mpaka anaozeshwa binti, yuko hapo. Anafika miaka 80, umri wa miaka 80. Anamlilia Mungu akiwa anachunga kondoo, anamwambia Mungu, ule mpango, ile njozi ulioniumbia naona imefeli. Maana mzee wa miaka 80. Mnamfahamu mtu anaitwa KFC? Mama alimtaja hapa siku moja. Yule babu amekuwa bilionea akiwa na miaka 80 na kitu. Ndio maana hata nilivyomuona siku moja mama bibi mmoja alikuja hapa mbele kuuliza kuhusu ATAPE, kwamba haya mambo kwa nini msitufundishe vizuri? Sio alimuuliza mzee Lima. Wakati anakuja yule mama hapa mbele, nilisema yes, hata katika uzee unaweza ukaleta badiliko. Miaka 80 mwanaume yuko hapo analia. Ghafla Mungu ili amuonyeshe kwamba ana nguvu, anageuka anakuta kuna kichaka hapo kinawaka moto lakini hakiteketei. Sikiliza ndume inavyosema, nami nitageuka nione maono haya yana maana gani. Akajua haya ni maono haya. Alafu anasikia Musa, Musa, vua viatu vyako. Ni rahisi sana kuisimulia hivi, lakini akikukuta ndipo utaelewa. Uko nyumbani kwako pale, unaenda kabisa unataka kuzima hata ili ulale.
Ile unasogelea kwenye switch, taa inajizima yenyewe. Au hujatandika kitanda, kimejitandika chenyewe. Alafu unasikia unaitwa Roda Roda. Utasoma Zaburi zote mpaka zitaisha. Alafu unakemea kwa jina la Yesu. Anakuambia mimi ndio Yesu mwenyewe. Unakemea nini? Nataka nikurudishe kwenye maono ya wapi? Ya zamani. Umechemsha mahali. Ninampenda Musa kwa sababu ni mkweli. Niwaambieni ndugu zangu, kinachotuponza wengi sana, una unafiki mpaka kwa Mungu. Hapo ndipo unapokosea. Natamani kama una dhambi imekushinda, wakati unaongea na Mungu, acha kuzunguka zunguka. Mungu unajua tuna damu na nyama baba, na mimi alinizidi tu kibinadamu. Acha hayo mambo, mwambie Mungu straight, nimekukosea na hii ni dhambi, najua kabisa nimekukosea, imenishinda, nimejaribu kila njia, nimekwama, usiponisaidia napotea. Straight. Mungu unajua maisha ya ujana baba. Acha story. Musa yuko straight, anaambiwa vua viatu vyako, jamaa akavua. Vua vizuri kabisa. Anaambia nakutuma, nenda kwa wana wa Israeli, mwambie Farao watoto wangu na wahitaji wakaniabudu. Akasema we ni nani? Kwanza kabla kusema siendi, aligoma kabisa. Kwa nini? Sema, mpaka unionyeshe ishara. Haya, weka mkono, akaweka. Toa, akatoa. Ukoma. Rudisha, akarudisha. Akatoa, umepona. Nenda. Siendi. Siendi kwa sababu na mgogoro na wewe. Mungu gani umeacha wanao siku zote hizo? Haleluya. Ndume imegoma kabisa kabisa kabisa. Anasema sasa mwisho kabisa Musa, tumalize matatizo haya ili uondoke. Una nini mkononi? Anasema fimbo. Piga chini. Akapiga pu. Sema shika mkia. Akashika. Kichi, imekuwa fimbo. Moyoni Mungu anasema hii ndume ndio nataka hii. Kama umeweza kushika mkia wa nyoka, huogopi kitu wewe. Nenda basi. Sasa siendi. Na sababu inayofanya nisiende ni hii. Kwanza kabisa umewacha watoto wako, lakini pia Farao ana tabia ataniuliza wewe umetumwa na nani? Asema mwambie ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Asema hakuna. Hawezi kukubali kwa sababu watoto wako wameteseka pale, umezidiwa na miungu ya Kimisri. Jina lako wewe ni nani? Maana ya jina ni nini? Maono yako ni maono gani? Haleluya. Anasema mimi niko ambaye, kwa lugha nyingine nitakuwa vile nitakavyo kuwa. Usinitabiri. Nikikwambia mimi ni mwamba, siku nikija kama mvua utanikimbia. Niache, nitakuwa hivyo nitakavyokuwa. Mungu ndiye aliyekuwa collateral ya John Huntsman, sababu ya kupata mtaji. Nisikilize unayenitazama hapa. Usifunge akili yako, maana una tabia ya kufunga akili yako, na ukifunga akili yako unajiharibu mwenyewe. Nataka nikuamshe usingizini. Kama una njozi ndani yako na unaamini kwa 100% ni Mungu amekupa, acha kuuliza mtaji utatoka wapi. Baba yako ni tajiri. Haleluya. Haleluya. Niangalie kidogo, niangalie kidogo, nikwambie kitu. Tazama Mahubiri TV unavyoiona, tulikuwa tuna kamera moja. Moja. Siku moja nikaambia vijana, Mungu atatupatia kamera ya pili. Itatoka wapi sijui. Fedha inatoka wapi sijui. Tukapiga maombi tukamaliza, habari ikaisha. Tulikuja kupata kamera kwa mtu ambaye hatukumtarajia.
Watu akasema hiyo hapo. Asema niliapa kwa Mungu nikasema nitawapatia. Na usione kwamba tupigi kelele. Kuna saa tulikuwa tunarusha video, mtu anakosoa kabisa, ubora uko chini. Nasema natamani ungelijua hii kazi yote ni kwa mfuko mmoja, lakini Mungu anajua. Wewe uliyeko hapa, nataka nikupe siri ya mwisho napokwenda kumalizia, na ukienda kuifanyia kazi hii kinachokuambia, siku moja utanitumia ujumbe ukiniambia nimeshangaa imetokea. Haleluya. Mungu anasema ombeni nanyi. Cha kuhakikisha kwanza ni kwamba je, haya maono ni ya kwake? Ukiyathibitisha ni ya kwake, nisikilize sasa, anza kuyafurahia. Haleluya. Yaani kwa mfano, natoa tu mfano. Unataka uwe na duka kubwa la pembejeo. Hilo duka kubwa ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Kama ni kwa ajili ya utukufu wako umechemsha. Ila kama ni Mungu, siku moja kaa utulie, mwambie Mungu asante kwa kunipatia duka. Nimesemaje? Najua akili ya damu na nyama itakwambia mbona bado. Mwambie Mungu nakushukuru. Oh, duka langu ni zuri. Haleluya. Tena kwa imani tengeneza ka video kako, movie yako mwenyewe. Jioni uko unatembea kule kwenye ile duka na unawaelekeza vijana kabisa. Pangeni mapanga hapo, weka vizuri hapo, weka. Mbona mmeachacha mifuko hapa? Unanielewa lakini eh? Kwenye nini? Unasema pastor, hiyo unaitoa wapi? Naitoa kwenye Biblia. Yesu anasema, amin amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, ila asione shaka nafsini mwake, lakini aamini ya kwamba ayaombayo yame, sio yata, yametukia, ndipo yatakuwa yake. Yaani kabla ya kuona hicho unachokihitaji physically, kione kwanza kwa njia ya imani. Haleluya. Rudi katika maono ya kwanza. Kitu gani kinakuja akilini mwako? Hicho kinachokuja anza kukifurahia. Amini ya kwamba umekipokea. Haleluya. Musa, unajua alikufa na miaka mingapi? 120. Utume wake rasmi ulianza akiwa na miaka 80. Ina maana aliishi miaka mingapi ya ziada? 40. Na mna habari ndiye aliandika Zaburi ya 90. Zaburi ya 90 sio ya Daudi, ni Zaburi ya Musa, akimwambia Mungu siku za mwanadamu ni miaka mingapi? 70. Na akiwa na nguvu sana mingapi? 80. Kwa lugha nyingine utatumia mzee kama mimi, asema nitakuongezea miaka. Haleluya. Bwana akiamua atakuongezea muda kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Sasa ukitoka hapa, nenda kaandike njozi zako. Nenda kaziandike. Ziandike kabisa, ziandike. Mimi mojawapo ya njia ambayo natumia wakati mwingine, ninaandika kwenye simu yangu hii. Ninaandika na naweka reminder. Kila saa ikifika ile inani remind, ninaangalia ile notes, ninatazama, inaniambia laptop ya kueditia video. Kumbe ndio nayo muomba Mungu. Nikitazama pale wala semi Mungu naomba unipatie, nasema asante maana umenipa. Haleluya. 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 Mtoto wetu kuna somo lilikuwa linamsumbua sana. Siku moja nikamwambia kaa hapa Junior. Nikamwambia kaa. Ile somo linakusumbua, sema. Nikamwambia unataka ngapi? Akanitajia marks anayotaka. Nikamwambia iandike kwenye karatasi. Akaandika. Nikamwambia kila siku asubuhi kabla hujatoka kwenda shule, toa hii karatasi kwenye mkoba wako. Tazama zile marks. Mwambie Yesu asante maana umenipa. Nenda shule. Akaniambia baba, rahisi namna hiyo. Nikamwambia ni rahisi namna hiyo. Kwa nini? Nikamwambia sikiliza, ni hivi. Ukishaamini na kushangilia moyoni, Mungu amekupa tayari. Juzi anavuta ule mtihani wake anacheka. Anambia baba nikwambie kitu Hii hapa imekuja tayari. Nikamwambia sasa hii mbinu itumie hivyo.
Unajua kwa nini nafanya hivyo? Nataka niwasaidie wazazi mnaokuza watoto. Katika ukuaji wa mtoto, miaka 7 ya kwanza ni muhimu sana, kwa sababu mtoto ana download vitu. Kile unachomwekea atakitumia katika utu uzima. Mnavyoniona nahubiri hapa hivi ni kwa sababu nilelewa hivyo. Mimi nilikuwa naamshwa saa 11 asubuhi na nakasirika. 11 unasikia mzee anaimba Bwana asu, unasema huyu mzee ameanza tena. Na baba yangu hana habari ya kuja kuwaamsha. Wimbo ndio wa kuwaamsha. Usipoonekana chai huna. Roko inapitisha walio kwenye maombi ya asubuhi ni akina nani? Kwa ili upate chai inabidi uwahi. Imekaa mpaka hapa leo ipo. Haleluya. Haleluya. Sikia nikwambie, nataka nimkuze mtoto hivyo ajue ya kwamba tunafanikiwa sio kwa usmati wetu, ni neema ya Mungu. Ninawasihi kesho kabla hatujamaliza hapa, tutakuwa na boksi kubwa ambalo wale waandaji wa mkutano wataliandaa. Andika maono yako, yaweke, tutayakabidhi kwa Bwana. Na tukiyakabidhi kwa Bwana, baada ya maombi ya kesho, acha kurudia nyumbani tena. Ukifika tena, Mungu Baba, kabajaji Mungu, kabajaji kamoja tu. Baada ya kesho mwambie Mungu, ninakutukuza, ninakushukuru kwa sababu ninamiliki bajaji. Nakushukuru maana ninamiliki gari. Nakushukuru kwa sababu nina bodaboda 7. Na usijiulize zitakujaje, baba yako anajua. Rudi katika maono ya kwanza. Mungu anatujibu maombi sio kwa sababu sisi ni watakatifu, anatujibu kutetea jina lake, brand yake. Haleluya. Naomba usimame mahali ulipo. Umetuahidi kwamba wawili watatu watatu kwa jina lako wakija, utawabariki, utawabariki. Kwa hivi leo, kwa hivi leo twapiga magoti, twapiga magoti nyumbani kwako. Yesu uje kwetu, Yesu uje kwetu, utubariki, utubariki. Yesu uje kwetu, je kwetu, uwe karibu. Rudia chorus, Yesu uje kwetu, Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu. Fumba macho yako sasa. Baba yetu uliye Mungu mtakatifu, kama ulimsaidia Musa, tena aliyekuwa muuaji, utatusaidia na sisi pia. Kama ulimsaidia Ibrahimu aliyekuwa mdhaifu, mwoga, hadi akadanganya Sara ni dada ili tu aponye maisha yake, kama ulimsaidia, utatusaidia na sisi. Kuna mtu fulani hapa, hili somo ni la kwake. Kuna mtu fulani amekata tamaa katika njozi uliokuwa umempa. Kuna mtu fulani alipoona vikwazo barabarani alirudi nyuma, ila leo umemrudisha tena katika njozi. Hata sio kwa kuona kichaka, lakini kuna namna fulani kengele imelia katika akili yake. Ninachokusihi ni kwamba Tufanye akili zetu zielewe unapoongea na sisi. Baba, ninajua hata hivi ninavyoongea kuna vijana umewaita kuwa wachungaji, lakini hata hawajui kwamba watasomaje. Wafundishe ya kwamba wewe uliyewaita una njia nyingi. Baba, kuna mtu yuko hapa najua kabisa ana ugonjwa katika mwili wake. Kama ulimponya Naamani mpagani, sembuse huyu mtoto wako aliyeko hapa. Ninakusihi katika dakika hizi, nguvu yako isiyoonekana kwa macho ya kibinadamu ipenye katika mwili wake, apokee uponyaji sasa. Hata kama daktari walisema hii haiwezekani, leo muonyeshe inawezekana kwa imani. Kuna ambao wanatuangalia kwa njia ya television, wako pale mahala fulani. Hivi tunavyoomba, moto wako uwapitie sasa, wapokee kufunguliwa kwao. Najua kuna akili fulani iliwekewa ukungu na shetani ili isione maono mapya katika biashara, katika kazi, katika ajira, katika elimu. Sasa ikafunguke na kutukuza Mungu, maana imekuwa. Asante maana umetenda kwa ajili ya jina lako wewe. Asante, tulete tena tusikie vipindi vingine kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana.